Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na Harmonize Konde Boy, na pia vile vile inamuhusu moja kati ya wasanii wakubwa sana hapa Afrika ambao wanafanya vizuri na kuiwakilisha au kuinua na kutangaza mziki wa Afrika duniani. Huyu hapa ni mshindi wa Grammy, mshindi wa BET na tunzo nyingine kibao kubwa hapa duniani. Kutokea upande wa Afrika anakwenda kwa jina la BURNA BOY Gram au BURNA BOY, nadhani tunamfahamu vizuri kabisa. BURNA BOY bwana ni kwa muda mrefu sana amekuwa na urafiki wa karibu na Harmonize. Nimeelezea pia katika video zilizopita ambapo Harmonize mwenyewe pia alielezea ili swala wakati alivyotua tu pale Dar es Salaam, ni kwamba alifanya interview na waandishi wa habari na akaizungumzia hiyo issue ya urafiki wake yeye na BURNA BOY kwa muda mrefu, lakini pia alizungumzia issue nzima ya Wasafi walivyokuwa wanajitahidi sana kuvunja urafiki wa BURNA BOY na Harmonize, kiasi kwamba walikuwa watu wanajua kwamba kwa kipindi hicho walikuwa wanadai kwamba anashindana na Diamond Platnumz. Kwa hiyo urafiki kati yake na BURNA BOY ungeleta sababu, ungempatia impact kubwa sana ya kumchana au ya kumpita Diamond. So ni kwamba walikuwa wanapinga sana huo urafiki wao. Kwa hiyo lakini baada ya kujitoa ni kwamba tukaona kwamba wawili hawa bwana wamekuwa washikaji kupitiliza, na amemzungumzia sana katika interview yake. Nadhani utakuwa unafahamu kama umeangalia video ambazo nimesha posti siku ya jana na juzi, basi utakuwa unafahamu kabisa nini nazungumzia. Lakini ukiachana hayo yote ni kwamba unajua kabisa kwamba Harmonize na BURNA BOY wana ngoma 4, imeshatoka moja, bado kuna tatu ziko ndani. Lakini pia vile vile hawa wawili bwana wamekuwa ni marafiki wa karibu mno. Wamekuwa ni marafiki wa karibu mno, na hicho kitu bwana BURNA BOY mwenyewe amekiprove siku hii ya leo. Na kitu ambacho labda ulikuwa ufahamu ni kwamba wasanii wa Nigeria wanafuatilia sana game ya Bongo Flava. Yani wasanii wa Nigeria wanafuatilia kila kitu kutoka huku Bongo, yani kila kitu ambacho kinaendelea wasanii wa Nigeria wanakifuatilia. Kwa mfano, nataka nikupe mfano kipindi kile, naweza nikasema kwamba wasanii wa Nigeria wanafuatilia game ya Bongo Flava, au naweza nikasema tu kwamba in short ni kwamba wasanii wa Nigeria wanamfuatilia sana Harmonize, kwa sababu kama unakumbuka kipindi kile ambapo Harmonize ameachana na Kajala Masanja, Harmonize alienda Nigeria kwenda kurekod videos za baadhi ya video, na pia vile vile alienda kurekodi baadhi ya ngoma na wasanii kule Nigeria. Alikutana na Naira Marley, Davido, Skales na wengine wengi. Lakini pia vile vile alipati na BURNA BOY pia. Lakini sasa kama unakumbuka kipindi kile ndipo ambapo ambapo Harmonize amepatwa na ile skendo ya kuvujisha video, picha na conversation, na pia vile vile hiyo issue bwana, kumbe Nigeria kule walikuwa wanaifahamu vizuri kabisa, walikuwa wanajua nini kinaendelea na nini kimemkuta Harmonize. Sasa kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Harmonize alivyoenda kufanya interview pale Clouds akaelezea kwamba kitu ambacho kilimshangaza sana ni kwamba mara ya kwanza kabisa anakutana na Davido. Davido kumbe alikuwa anafahamu kabisa kwamba Harmonize huku yamemkuta mazito, kuna mapicha yake yamesambaa mitandaoni. Kwa hiyo alipokutana naye tu akamwambia moja kwa moja, wakasalimiana, alafu akamwambia stay strong brother, yani akiwa anamaanisha kwamba jikaze, pambana. Kwa hiyo alikuwa anajua kabisa kwamba jamaa alikuwa anapitia changamoto nzito. Lakini sio Davido tu, this time around ni kwamba BURNA BOY naye pia amempa moyo Harmonize, na hii inaonyesha kwamba kwa hiyo kumbe wameshagundua kwamba nini kimetokea kwa Harmonize na nini Harmonize amefanyiwa na Diamond. Kwa hiyo hapa inaweza ikawa kwamba sifa mbaya zote za Diamond zimeshasambaa mpaka Nigeria, wanazimanyire, yani wanazifahamu nini kimetokea na kitu gani haswa Harmonize amefanyiwa na Diamond, na Diamond anafanya nini kwa wasanii wake, jinsi gani Diamond kama vile anavyowapiga vita watu ili wasitoboe au wasiwe kama yeye. So naona hiyo issue inafahamika sasa hivi baada ya ile interview aliyoifanya Harmonize. Nadhani hiyo issue sasa hivi inafahamika mpaka Nigeria, kwa sababu BURNA BOY leo amemtia moyo, yani amemsupport Harmonize, na hiyo amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu katika Insta story. BURNA BOY bwana ameposti picha ya Harmonize kisha akamwandikia pale, amemtag, yani ameandika pale Harmonize Alafu akaweka pale emoji ya kopa, alafu akaandika bro, yani akiwa anamaanisha kwamba Harmonize love you bro. So hicho ndio kitu ambacho amekifanya BURNA BOY. Na hiyo habari bwana imesambaa sana sasa hivi mitandaoni, kila sehemu ni kwamba utakutana nayo. Watu wengi sana wameposti hiyo issue. Kwa mfano hata Abu Kibanga mwenyewe pia ameandika, amesema kwamba Konde basi tena inatosha jamani. Msio mjua BURNA BOY hajakubali, kaamua na yeye pia kumposti Konde akimaanisha tagi ubavu, amwachi ndugu yake. So ni kwamba hii of course ndio hicho kitu ambacho kilikuwa anamaanisha hapo, ni kama vile yani katika changamoto na vitu vyote ambavyo amepitia Harmonize, ni kwamba BURNA BOY kama vile amemnotify kwamba vyote hivyo mimi mwenyewe nimevisoma, nimeona nini kilichokukuta, pole sana na tuko pamoja. Yani hiyo ndo kwa sababu BURNA BOY ni mtu ambaye hana maneno mengi. Hicho kitu kinafahamika kabisa kwamba jamaa sio muongeaji. Kwa hiyo hiki alichokiandika hapa ni kwamba ni bonge moja la support ambayo amemfanyia Harmonize. So page nyingine hapa ameandika kwamba bwana msanii namba 1 Tanzania kwa sasa Harmonize amepostiwa na BURNA BOY. Harmonize yo. Harmonize huyo anatoboa kimataifa. Anamwacha Sadala. Page nyingine tena hapa ya Niki bwana, Niki naye ameandika kwamba bwana BURNA BOY kamposti Harmonize Insta story. Hicho ni kitu ambacho watu wengi sana hawajategemea kutokea. Sasa kuna page nyingine hapa ameandika kwamba bwana BURNA BOY ameonyesha wazi kuwa bado anamkubali Harmonize. Hilo amelithibitisha Jumamosi hii kwa posti yake ya Insta story. Ameposti picha ya Konde Boy na kumtagi na akamalizia kwa kuweka emoji ya love na kuandika neno bro. Yani wawili hawa wameshafanya collaboration kibao na nyimbo zilizotoka tayari ni mbili, pengine kuna zingine zitaachiwa siku za usoni. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Lakini pia vile vile page ni nyingi kama nilivyokuelezea. Kuna mtu hapa ameandika tu kwamba kupitia Insta story ya BURNA BOY ameposti picha ya Harmonize na kuandika I love you bro. Alafu kuna page nyingine tena wameandika kwamba bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend sasa hivi ni love ya BURNA BOY kwa Harmonize, bado ni 100%. BURNA BOY amemposti Harmonize kupitia Insta story yake na kuandika love you bro. Kwa mujibu wa Harmonize, wawili hawa tayari wameshafanya kolabo za nyimbo 4, lakini zilizotoka ni 2 tu. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen bwana. In short ni kwamba support ni kubwa, na sasa hivi BURNA BOY atakuwa amesha noti kwamba Harmonize amepitia changamoto nyingi na Diamond amemfanyia figisu nyingi ili mradi tu kumrudisha nyuma. Nadhani atazidisha support na ataonyesha upendo wa hali ya juu au ukaribu kuhakikisha kwamba Harmonize anatoboa. Sasa hii bwana ni balaa zito. Hii ni balaa zito, lakini Harmonize inaonekana kama vile ni mtu ambaye anaiva sana na watu wa magharibi mwa Afrika. Ninazungumzia watu wa Nigeria, Ghana, wanakuwa wanamkubali sana. Sasa hii bwana, kwanza kwa vitu ambavyo ameongea juzi na kama Nigeria pia wamevifuatilia hivi vitu, hii bwana inakuwa imempaka matope Diamond kwa upande huo. So lakini ukiwa kama mdau, wewe pia unalizungumziaje hii issue? Hebu weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update.